Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Dalili zote kwamba endapo atashinda Simba atatangazwa kuwa bingwa siku hiyo. Maandalizi na presha yake haijakuwa ya tofauti kidogo na miaka ya nyuma.
Mimi nikwambia kwamba maandalizi tulishayamaliza muda mrefu. Ndio maana sasa hivi hatukuweka akili sana kwenye huu mchezo. Kitu kilichokuwa kinafuatia sisi hapa kwa sababu ni kiporo, ni kupasha. Kwa hiyo ndio maana wachezaji wetu wanapasha misuli moto kuelekea kwenye siku ya mtanange yenyewe. Kwa sisi maandalizi tushayamaliza, regardless kwamba yeye anakuja kusema anachukua kombe, anachukua nini, anachukua nini, hiyo sisi kwetu is not our concern. Concern yetu ni dakika 90, mshinde, tuchukue pointi 3, tuendelee kujiimarisha katika safari yetu ya kuelekea kwenye ubingwa msimu huu. Na kuna surprise kubwa sana inakuja msimu huu. Wewe tulia.
Bado mnategemea mtachukua ubingwa wa ligi kuu Bumbuli?
Definitely ubingwa ni wa Yanga.
Kwenye meza au kwenye points?
Vyovyote vile.
Atupe jibu moja, vyovyote vile ni vipi? Points au mezani?
Wewe umeuliza maswali mawili hapa, katika hayo mawili chochote kinaweza kikatokea.
Haya, Salama Ngale umemsikia Bumbuli, maandalizi yao. Yasin Mustafa amerejea, Abdallah Shaibu Ninja naye pia amerejea, lakini wao wanasema hii mechi maandalizi yake tayari walikuwa washamalizana nayo, sasa hivi wanapasha tu misuli. Ni kweli Yanga hii mechi walikuwa washajiandaa nayo kiasi hicho, hawahitaji maandalizi makubwa kuelekea Jumamosi?
Mimi naamini kwenye kile ambacho viongozi wa Yanga wamemtuma akaseme Hassan Bumbuli. Hassan hawezi kuepuka tunakusema kitu ambacho hakipo.
Na uhakika?
Kwa hivyo anachokizungumza ndio kitu ambacho kipo. Na kingine kitu ambacho mimi naamini, huu ni mchezo wa ligi kuu. Na ligi inavyoanza ni wazi kwamba timu zote zinatakiwa kujiandaa kwa ajili ya mechi zote, sio kwa ajili ya mechi moja. Yaani ijapokuwa pressure kuihandle Simba na Yanga ni tofauti, once wanapokuja hawa vigogo wawili wanakutana, lakini ninachokiamini mimi ni namna ambavyo ligi ikianza unaenda na mpanga mkakati kwamba kila timu nitakutana nayo lazima nishinde nipate alama tatu muhimu, then niende nikachukue ubingwa. Kwa hiyo maandalizi kuelekea mechi ya Simba, wao wenyewe Yanga ndio wanajua walifanya maandalizi lini, lakini pia wamefikia kwa asilimia ngapi. Pengine changamoto inakuja kwenye namna ambavyo kauli, muda ambao unatoka na aina ya upinzani ambao unakwenda kupatikana kwenye mchezo wenyewe. Na ndio maana hata wewe umeuliza kwa kusisitiza yani kwamba kweli maandalizi yamekamilika. Lakini ukijaribu kwenye kikosi cha Yanga chenyewe wamepata muda mwingi wa kukaa chini na kutulia, benchi la ufundi, lakini pia wachezaji na hata viongozi kwa ujumla. Mara ya mwisho kucheza ni mechi ambayo walicheza dhidi ya Biashara United kwenye Azam Sports Federation na wakaondoka na ushindi wa goli 1-0. Tafsiri yake kutoka muda ule mpaka kufikia tarehe 3 watakuwa na muda mzuri wa kupumzika, muda mzuri wa kufanya mazoezi na kupanga mipango mkakati kimbinu, wanakwenda kuingia na game approach namna gani kwenye mchezo husika. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona, lakini namna ambavyo pia mapokeo kutoka kwa wanayanga. Unajua hii ni miongoni mwa mechi ambayo mashabiki wana play part kubwa sana kwenye kutengeneza mazingira ya mambo yanakuwa magumu ama yanakuwa rahisi kiasi gani kwa upande wa wachezaji na benchi ya ufundi. Tumeshuhudia mara kadhaa matokeo tofauti tofauti yakijitokeza, lakini reaction ya mashabiki ndio imekuwa ikipeleka athari either chanya au hasi moja kwa moja kwenye vikosi. So ukirudi kwenye namna ambavyo timu zimecheza na kile kilichotokeza katika mechi iliyopita kwa maana ya kushindwa kucheza, pengine inaweza ikachagiza ugumu wa mchezo ama wepesi wa mchezo kwa upande wa Young Africans, kwa sababu mechi ilitakiwa ichezwe ikavunjika ama mechi ikaahirishwa. Though Simba nao pia katika poti hiyo hiyo kwamba mashabiki, pressure ya mchezo na kule kujiamini kwao, wanakwenda kuhimili vipi mikiki ya wao kuwa bora zaidi katika kipindi kama hiki. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kile ambacho Hassan Bumbuli anakizungumza, kwa sababu viongozi wamemtuma akaseme, lakini jambo kubwa zaidi namna gani ambavyo wachezaji wa Yanga na benchi la ufundi la Yanga wanawashawishi ama wanawapa kile ambacho wanahitaji mashabiki wao, kwa sababu tutaongea vitu vingi kuelekea kwenye huu mchezo. Hali imeanza kuzungumza timu gani ambayo inapewa nafasi, timu ipi ambayo haipewi nafasi. Na ukirudi kwenye makaratasi, Yanga anakuwa nyuma ya Simba kwenye huu mchezo.
Kutokana na performance ya Simba na kiwango chake bora.
Yanga anakuwa underdog.
Yes, anakuwa underdog kwa upande wa Simba. Lakini je, mashabiki wanaridhika na hiyo hali ya underdog? Lakini je, wataprove vipi kama sio underdog mbele ya Simba? Kwa hiyo kuna pressure kama ambayo mimi naiona kuliko ukiniambia viongozi wa Yanga wamaliza vipi maandalizi kuelekea katika mchezo husika.
Na hili la ubingwa wanasema wanaelekea kuchukua ubingwa wao msimu huu, kuna surprise.
Usiseme imekwisha mpaka uone imemalizika kabisa.
Hiyo sio uwanjani sana.
Naelewa? Sikiliza. Sikiliza basi kwanza hali. Naelewa kwenye namba na kwa idadi ya mechi ambazo zimebakia. Simba ana kila kitu ama ana asilimia nyingi ama asilimia zote za kwenda kuwa bingwa.
Sasa njoo kwenye kauli yako, usiseme imekwisha mpaka hiyo imeisha.
Tafsiri yake ni kwamba Yanga wanachokiamini wao watamchelewesha Simba kuupata huo ubingwa.
Ndio. Yanga hawajasema hivyo.
Yaani Salama ndio maana nataka nimwambieje?
Wewe hapo umekuwa
Ngoja nimwambie Salama. Yanga hao wanachukua ndoo.
wao wamesema ni
Ubingwa haupo Yanga. Haupo.
Upo. Kuna mahala Yanga wametega ambako sio uwanjani.
Sasa anabishana na mwenyewe amesema ubingwa atachukua.
na Bumbuli.
Mimi nawaambiaje?
Na wewe ulisema Bumbuli hakurupuki. Au sio wewe?
Kuna mahala wananchi wametega.
Yaani hata ningekuwa mimi nisingesimama kidedea na kusema kwamba sisi ubingwa tumeshausahau. Haiwezekani.
Kwa hiyo kuna muda sasa hivi unamkataa Bumbuli.
Ilhali mechi inaendelea kuchezwa. Kwenye hilo na kwenye swala la ubingwa hapo mimi siwezi panda gari moja na yeye.
Mimi nasemaje?
Kwa hiyo hapo Bumbuli amekurupuka.
Kuna mahala wananchi wametega ubingwa wao ambako sio uwanjani.
Mbona salama sikuelewi. Wapi? Tung'ate sikio.
FIFA.
FIFA.
August.
Infantino.
Wakijibu kesi wale Morrison pointi zitakatwa. Wanataka pointi zile Morrison, kesi ikisikilizwa si anakatwa.
Kwa hiyo TP Mazembe na Vita.
Ikishakatwa pointi zile wananchi oyo wamechukua kombe.
Kwa
Kwani kesi ile ishajibiwa? Sema ipangiwa tarehe.
shughuli bado.
Na pale simuona jenerali kafunguliwa na TFF, jenerali karudi.
Na Anko Mwaka
Mwaka.
Mwaka rudi. Mwaka si ndo na dokumenti zote zile. Yanga ubingwa bado mbichi huu. Yaani Simba anaweza akachukua ubingwa na wakashangilia.
Ako ile swali langu lilomuuliza la mezani au lina mantiki?
Alijibu vipi? Wewe tulia.
Vyovyote vile, vyovyote vile.
Yaani Simba anaweza akachukua ile kombe, alafu ikatoka tu barua bana, hebu vukeni barabara hapo.
mkalifuata.
Mlipeleke huku.
Mambo ya vita.
Kongo huko.
Kongo huko. Vita.
Kwa shughuli bado. Shughuli bado.
Yaani wananchi wametega mahala. Huku shughuli ishaisha. Kwenye uwanja.
Kwenye mechi.
Kwenye uwanja.
Mpira.
Simba anachukua ubingwa.
Mpira hapo shughuli imeisha. Zile dakika 90.
Lakini Yanga wametega bana.
Cha mpira si unacheza ndani na nje.